إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi, ama ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na jamaa zake na masahaba zake. Karibuni sana wapenzi watazamaji wa Straight Path Dawah. Mimi ni ndugu yako Ramadhan Kuria bin Kaguo, na hapa nipo katika mji wa Nairobi nikiwa na marafiki zangu ambao leo tumekutana, tunaongea mawili matatu yanayohusiana na dawa. Kwa hivyo ni kwa introduce tu kwanza, unamuona hapa huyu anaitwa Sheikh Hassan Kariuki. Wengi mnamjua, ni katika wale walimu ambao wametufundisha dawa ya kukuru kakara ama mihadhara. Kwa hivyo huyu ni mwalimu wetu, ni shekhe wetu. Wa pili hapa anaitwa Sheikh Mustafa Marijani. Kwa hivyo huyu naye pia tumefanya kazi naye, kazi ya dawa siku nyingi tumefanya kwenye idhaa ya Ikra FM vile vile, nikamwacha huko, sijui kama bado anaendelea, inshallah atatuambia. Kwa hivyo hao ni wale walioko mkono wangu wa kushoto. Mkono wa kuume utaweza kumwona Sheikh Samir, ndiye huyu hapa, msomaji wa Qur'ani. Ni qari, anatusomea Qur'ani, tunasikia raha ndani ya nafsi, alhamdulillah. Na kuna wengine ambao wako mbele kule, utaweza kuwaona inshallah, nao nitawapatia mic kwa kuwa wako mbali nami waweze kujiintroduce wenyewe inshallah.
Assalamu warahmatullahi wabarakatuh. Mimi wananitambua kama Salim Ngugi wa Nyoike, na ukiangalia Salim Dawa YouTube utanipata kule inshallah. Nadhani tuko na mzee wetu hapa, mzee wa kituo ambaye ni shekhe wetu na pia ni advisor wetu ambaye atajitambulisha naye tumsikize.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina naitwa Ali Sheikh. Mimi ni mojawapo wa wahubiri wa Nairobi, na ukiangalia YouTube ya Salim Ngugi Wanyoike utanipata pale. Kwa hivyo nawakaribisha wale wanaotuangalia nyote, muangalie vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mashallah, kwa wale ambao kwamba wananijua naitwa Sheikh Samir, mashallah. Ninafanya da'wa sehemu ya Turkana, mashallah. Kwa wale ambao kwamba wamenifuatilia kwenye Facebook, Sheikh Samir Jamaa, mashallah. Na leo niko na vigogo hapa mashallah, wahadhiri wale ambao kwamba wanatangaza kalimatu la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Na Allah subhanahu wa ta'ala venye ametupatanisha leo hapa Nairobi, Allah subhanahu wa ta'ala atupatanishe na wao ndani ya janna insha Allah. Na kila dai yule ambaye kwamba anahubiri na anafanya da'wa, Allah subhanahu wa ta'ala ampatanishe na kipenzi chetu mtume wetu rehma na amani ndani ya janna, habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam.
Na mpenzi mtazamaji, hao ndio wahadhiri wetu ambao huwa tunashirikiana mara kwa mara katika shughuli za dawa, na tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na tunamuomba atufanyie wepesi sote, atufanye kitu kimoja, na malipo yetu tunatarajia kwamba ni kwa Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa binadamu yoyote. Kwa hivyo wacha tumpatie mic Sheikh Hassan Kariuki, naye atuambie alianzaanzaje hii dawa na labda nasaha mbili tatu, huenda labda kuna changamoto za hapa na pale, aweze kutuambia jinsi ya kujimudu inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema na amani zimfikie Habib Mustafa, nabii wetu mtukufu Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni siku adhimu sana leo tumekutana na wahadhiri wenzetu ambaye hatujaonana kwa muda mrefu kama Samir ambaye ako upande ya Turkana, anapambana kule na wale watu ambaye mnajua wanavaa mashuka tu peke yake. Anapambana nao na wanaingia kwa dini, sio mchezo kule upande ya Turkana, anafanya kazi mzuri sana. Pia nimeweza kupata na mwalimu wangu hapa, mwalimu mwingine wangu hapa wa Quran, Mustafa Marijan ambaye huyu tunamuitaga, yani ana jina la utani, yani Mustafa Tala. Tuko naye hapa. Na mimi ni Hassan Kariuki na wengi wananijua, ukiingia Salim Dawa Kenya tuko pale. Na mimi na Bwana Ramadhani Kuria na Salim Ngugi na wengine ambao hawako hapa ni watu kutoka maeneo ile ya Mount Kenya, pahali ambaye dawa, unajua kule kwetu dawa ndio sasa ndio tunajaribu kupenetrate tuone itakuwa namna gani, kwa sababu kule dawa imelala kabisa, kabila kubwa Kenya hii, lakini Waislamu wachache. Lakini kwa uwezo wa Allah tunajua kwamba tutajaribu wale tutakavyoweza tuweze kufikisha dawa katika upande ya maeneo ya kwetu, upande ya Central Kenya. Kwa hivyo ni furaha nimekutana na mandugu zangu, na sisi kama vile alisema Ramadhani Kuria, kweli alinikuta katika nikifanya dawa miaka ya zamani. Yaani mimi nimeanza kujifunza mambo ya dawa kuanzia 1998, lakini kuingia rasmi nimeingia kuanzia katika mwaka wa 2000. Sasa ndio nilianza kusoma soma, yani nasomea ule mwalimu naye anafundisha somo. Kutoka hapo tukaendelea mpaka nimefikia hapo nimefikia. Kwa hivyo ni miaka mingi tu. Kwa hivyo Allah tuweke uhai na salama na atupe nguvu na afya ya uwezo wa kuweza kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtangaza Allah Subhanahu wa Ta'ala na utukufu wake, na ajalie kuwe yani kutokee watu ambaye watakuja kusaidiana na sisi katika hii kazi ya dawa, kwa sababu kazi ya dawa ni nzito. Ndio naona watu wengi wanaitoroka. Usifikiri ati ni mchezo. Kazi ya dawa ni nzito sana. Kwa hivyo ndio naona saa zingine unapata watu wanaweza wengine wanaona ni kama kazi ya hawa watu hawana kazi ya kufanya, hawa watu tu ni watu tu hivi hivi. Lakini sisi tulisema, unajua ukiingia katika dawa lazima uitwe majina mingi. Ukiingia katika kazi ya dawa ya kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kumtangaza Allah, utapata challenges mingi. Utaenda kwa watu wengine wanasema hawa ni waizi, hawa ni wakora, hawa sijui wako hivi. Kama vile ambia walikuwa wanatukana, wanaitwa majinuni, wanaitwa majina mabaya mabaya. Hata sisi ni hivyo hivyo tu. Lakini hiyo haitatuzuia tuweze kuendelea na dawa. Dawa tutaendelea naye, na mimi nashukuru sana kwa kupatana na marafiki zangu. Kwa hivyo leo tuko pahali tu tunapumzika tu, yani tukiongea mawili matatu, tukijuliana hali ishara kuhusiana na dawa. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sasa nataka nimpe mic bwana Sheikh wetu, mwalimu wetu Mustafa Marijani aka Mustafa wa Tala. Tala ni sehemu moja huko Ukambani. Huyu shekhe huwa anaishi kule na anafanya kazi ya dawa pande hizo. Kwa hivyo tukampatia jina Mustafa wa Tala. Unaweza ukaulizia Mustafa Marijani, mtu akakwambia huyo ni kama nimewahi kumsikia lakini simjui. Ila ukisema Mustafa wa Tala, Tala nzima wanamjua bwana Mustafa. Kwa hivyo karibu sana, utuambie wewe umeanza hii kazi ya dawa lini na pia nasaha mbili tatu inshallah.
Naam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Inna alhamdulillah alladhi nahmaduhu subhanahu wa ta'ala wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nu'minu bihi wa natawakkalu ilayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Wa usalli wa sallimu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi, amma ba'd. Shukurani zote za dhatia zimfikia Allah subhanahu wa ta'ala na pia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallama ambaye kwamba alikuja kazi yake kwamba ilimleta ni kuja kuonya watu, kuwatoa katika dhuluma, kuingiza katika nini, katika nuru. Mimi majina umesikia vile ilivyo, lakini jina la tatu ambaye kwamba huwa ni maarufu sana ni Abu Muhammad Mustafa Murjani wa Umar Hassan. Hayo ndio majina yangu ambayo kwamba ametaja kwa ufupi. Hii kazi ya dawa nashukuru sana nikipata watu kama hawa ambao kwamba wametoka katika inaitwa Northern Kenya kwa ufupi, au Central ukitaka, ambao kwamba wamekuja kushirikiana na sisi baada ya kuwa wao wamesilimu, hawakuacha watu wao Hivyo wameamua kung'ang'ana kusoma, kuandika vitabu ambayo kwamba huenda kuna wale ambao kwamba wanasema sisi tumezaliwa tukiwa Waislamu, lakini hawajapata tarbia ya Kiislamu, hawana malezi ya Kiislamu, watakuwa kwamba hawa bwana wanafanya nini, wanawashinda. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anatuambia waman ahsana qawlan mimman da'a ila Allah wa amila saliha wa qala innani minal muslimin. Ni nani anayo mazungumzo mazuri naye ana kulingania kuzuri kuliko yule ambaye kwamba analingania watu kwa kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hakuna. Hakuna mtu ana mazungumzo mazuri, hakuna mtu ana mazungumzo ya manufaa, hakuna mtu ana isipokuwa huyu ambaye analingania watu Mungu ni mmoja. Na kisha yeye mwenyewe anasema wa anna minal muslimin, yeye ni miongoni mwa Waislamu. Kwa hivyo kazi ambayo kwamba ambao wanafanya ni kazi nzuri sana ambayo haina thawabu katika dunia. Hata wale ambao wanafuata mkafala kutoka katika nini kwa Waislamu hawasemi ni rawatibu au hawasemi kwamba ni nini ni shaharia au ni malipo, ni kule kuwaukizesha tu wafanye dawa. Kwa hivyo mimi nashukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha hawa watu ambao kwamba wameslimu baada ya kuona ukweli na wakarudi kwao kule kule, vile Qur'ani inavyosema kwamba watu waende watafute elimu kisha warudi waonye watu wao, walinganie watu wao, na ndio kazi ambayo kwamba wanafanya. Ingawa tunasema kwamba hii kazi ya dawa inataka mambo karibu matano. Kwanza awe na elimu, pili awe na subira, tatu awe na huruma, nne ujitolee kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tano ufunge masikio kutosikiza wale ambao kwamba wanakejeli kazi wanayofanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo utafuatilia haya maneno ambayo kwamba nazungumza, wallahi thumma wallahi utafaulu katika dawa yako. Kwa sababu shetani hawezi kukua kwamba atakubali wewe yale yote unayozungumza ngani ya ukweli na nini watu wafuate, atawatia chuki na mambo mengine. Kwa hivyo nashukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha al-akhi na ndugu zetu ambao kwamba tumefanya nini vile tumesema hapa dawa, mimi siwezi kusema, naweza kusema maisha yangu yote tangu ni baada ya kusoma, sina wakati nimekaa nifanye biashara nisifanye dawa, la. Na hiyo hiyo ndio naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zangu zikimalizika ikiwa katika nini, katika dawa ya kulingania watu wafuate nini dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo machache nashukuru wote wenye kusikiliza, na inshallah baada ya muda mtapata mtaniona sana katika YouTube ama pale pengine, ili mzidi kufaidika. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wal afwa minkum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Huyo ni shekhe wetu, mwalimu wetu vile vile. Amefundisha watoto wengi sana madrasa ambao leo ni mashekhe wenye kutajika, na tunawashukuru na kumwombea Mwenyezi Mungu ampe umri wenye baraka na amlipe duniani na akhira. Kwa hivyo inshallah, sasa kwa kuwa huyu ndugu yangu ambaye ni Salim Dawa, Salim Ngugi, Salim Wanyoike, naye alitukuta kwenye dawa na mzee Hassan Kariuki, na yeye akajiunga na dawa na akafanya bidii mashallah. Nyinyi wenyewe mnaona kazi zake, anajitahidi sana vile vile kuwafikishia ndugu zake ama jamaa zake wa Kikuyu kalima tauhid, la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hivyo naye pia aweze kutuambia mawili matatu, kisha Sheikh Samir najua yuko area atatusomea aya mbili tatu ili tusikie raha ndani ya nafsi.
Naam, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma ambaye sio mwingine isipokuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwanza sisi ni baadhi ya wale viumbe ambao tulipata bahati tukapata neema ya Uislamu. Mwenyezi Mungu akatujalia tukapata kilima cha la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakati ametumwa, Allah anamueleza wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, yani ametumwa kwa ajili ya walimwengu wote. Isipokuwa mahali nilipozaliwa, nimezaliwa kaunti ya Kiambu. Kaunti ya Kiambu almost Waislamu ni 2% kiangalia, na kaunti ya Kiambu nadhani ndio kaunti ukitoka Nairobi uko na population kubwa sana katika nchi ya Kenya na watu wengi sana. So ni sehemu kunahitajika dawa zaidi, isipokuwa demand iko high lakini supplier iko very low.
Lakini tunajaribu kidogo kidogo, alhamdulillah, kwa ile Mungu ametujalia, na kisha tunatiana moyo na tunapatana na hawa wahubiri ambao nimewapata katika kazi, manake ni masinia wakubwa wangu, na ombana mashauri na nini, tujue tutafanya nini hapa na pale. So yote tisa, lakini sehemu ya Mount Kenya region ni sehemu kunahitajika Uislamu kwa hali ya juu sana, manake ni sehemu zingine unaweza tembea ukiwa na kanzu watu wanakushangaa ni Yesu ameshuka au ni nani? Manake wao wanaona tu watu maybe kwa TV na nini. So ni muhimu sana dawa ifanyike katika maeneo ambayo inahitajika zaidi, ambao sehemu ya Central tumeipatia kipaumbele na kujaribu kwenda kule, lakini kidogo kuna mahali inafika kidogo tunarudi tunatulia kidogo, kwa sababu inahitajika watu ambao wana push, yani wanatusukuma. Yani tukienda mbele kuna wale watu wako nyuma yetu wanatusukuma. Nikisema hivyo ni watu kama mdhamini akipatikana naye anatusukuma, kama ni vyombo, kama ni equipment, kila kitu tukiwa tuko nazo inakuwa ni wepesi kuingia kule. Lakini tukikosa huwa saa zingine tunarudi nyuma, ndio tuende kwanza tujipange ndio tuingie. Lakini demand iko very high, supply ndio iko chini sana. Na Ramadhani Kuria naye mashallah amejenga msikiti pale Mukurweini, na baada ya kujenga msikiti kukaja fikra kubwa sana, watu wa Kisilimu wanapelekwa Mombasa sehemu ya kusoma, na ukitoka Mombasa inakuja mambo mengi sana. So ikabidi pale pia kuja na fikra ya pili ya kujengwa markas ya watu wa kusilimu. Wao wako pale, nadhani wale wanaangalia wanaona markas saa hii inaenda kumalizika kabisa. Ni kazi, ni juhudi kubwa sana, na tushikane, tusiende tukavunjana mikono, tushikane pamoja, angalau tusukume Uislamu kwa ule uwezo ambao Allah ametujalia sisi. Alhamdulillah, kuzungumza na nini Allah ametupa, lakini upande wa kifedha na mali inakuwa kidogo tuko nyuma. So tukipata watu wanatupush kidogo, inatutia moyo na kazi inaendelea kwa wepesi. Hatufanyi dawa kwa ajili ya pesa, lakini inahitajika pesa ndio dawa isukumwe iende mbele. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Nafikiri maneno hayo yameeleweka vizuri sana na Sheikh Ngugi mnamjua, na inshallah kama alivyosema, dawa inahitaji kusukumwa mbele. Kwa sasa hivi hapa Kenya tuko katika msimu wa siasa, na utakuta Waislamu na wasiokuwa Waislamu wengi wanawania viti, na utakuta Waislamu wanatumia hela nyingi sana, wengine kusupport marafiki zao ambao wanawania, wengine wanataka ugavana, wengine wanataka useneta, wengine ni MCA na kadhalika. Unakuta Waislamu wanatumia hela nyingi sana katika kusupport siasa, lakini tukirudi kwenye mambo ya dawa tuko chini sana. Hiyo fikra ya Mukurweini kama alivyosema Sheikh Ngugi, wengi ambao mnafuatilia channel mmeona kuanzia mwanzo nini kilifanyika mpaka pale ambapo tumefikia. Lakini kabla sijapeana mic kwa Sheikh Samir aweze kusomea aya mbili tatu, niseme kwamba Mukurweini kwa sasa hivi ni kama tumesimama, kutokana kwamba nafikiri Waislamu wengi mashallah walisherehekea Idi, mbuzi na kadhalika, labda uwezo umeenda chini, maana tangu Idi imeisha hata simu kusikia asalamu alaikum Sheikh Ramadhan, vipi kunaendeleaje kijijini, sijaona. Kwa hivyo mjue kwamba Waislamu, ule mjengo ni wenu, ni mjengo wa Waislamu wote, sio wa Ramadhan, si Hassan Kariuki, si Salim Ngugi, si Sheikh Samir wala Mustafa au Ali Sheikh. Ni mjengo unaohusu Waislamu wote. Kwa hivyo mjengo ule lazima tuchukue majukumu sisi kama Waislamu, tuhakikishe kwamba unakamilika na malengo yake yaweze kutimia, ambapo ni kuwafundisha wale wazee na vijana wanaoingia katika dini. Kama Sheikh Ngugi alivyosema, watu wengi, mtu akisilimu Nairobi kunakosekana sehemu ya kumfundishia dini, yani wale Waislamu wapya, maana lazima walee kama watoto wadogo kuanzia alif, vile unaimbisha mtoto wa ABCD pale nasari. Mtu akisilimu anakuwa kama amekuwa mtoto mdogo katika dini, ni lazima aanzishwe alif, afundishwe mpaka kunawa, kuswali, kila kitu. Kwa hivyo lengo la kujengwa ile markaz ni kushughulikia watu hawa, wale wa pale pale wasomee pale pale kwao, pale ambapo wanajulikana, na Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na familia zao vile vile waweze kuelewa Uislamu, kwa sababu pia ile ni community center, ni dawa center. Anataka kujifunza Uislamu hata kama sio Muislamu anatembelea pale. Anataka kujua nini maana ya msikiti, anakaribishwa. So lazima awe Muislamu, wala hakuna kulazimisha mtu kuwa Muislamu. Kila mmoja anaingia kwa hiari yake. Kwa hivyo Waislamu tusapoti kazi tuweze kumalizia ule mjengo, kwa sababu tumebakisha kidogo sana, Sheikh Kariuki. Yaani kuweka tiles tu, Waislamu watashindwa kweli? Kupaka rangi kweli Waislamu mtashindwa? Kwa hivyo mambo mengi yameshafanyika, plaster iliisha, wiring imefanyika, lakini lazima ipatikane nini? Tiles angalau tuweze kubandika ile milango tayari ambayo iko pale, imeundwa pale pale, kila kitu mnaona inshallah. Kama hujaona tembelea video zetu ambazo zimewekwa hapo awali, inshallah utajionea kila kitu. Kwa hivyo bila kupoteza muda, Sheikh Samir, hebu tusomee angalau aya mbili tatu, Mwenyezi Mungu pia aweze kuteremsha sakina katika nyoyo zetu.
A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alif lam ra. Tilka ayatul kitabi wa Qur'anin mubin. Rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Dharhum ya'kulu wa yatamatta'u wa yulhihimul amal fasawfa ya'lamun. Wama ahlakna min qaryatin illa walaha kitabun ma'lum. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wama yasta'khirun. وقالوا يا أيها الذي نزل عليه الذكر إنك لمجنون. لو ما تأتينا بالملائكة إن كنت من الصادقين. ما ننزل الملائكة إلا بالحق وما كانوا إذا منذرين. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. صدق الله العلي العظيم.
Sadaqallahu alazim. Na Mwenyezi Mungu akuzidishie na akuhifadhi vile vile. Yaani huyu japo unajua tumeambiwa na Mwenyezi Mungu ametumba makabila, mataifa ili tujuane, sio tukejeliane. Huyu ni Mturukana. Kwa hivyo mjue ni Mturukana, na Waturkana ni watu ambao wanaaminiwa kwamba wale hawana dini, wengi wanafuata mila. Alafu wakiona punda punda ni kitoweo. Lakini mashallah kama huyu ni mbuzi tu, anakula kondoo, ng'ombe, ngamia, hilib ari, hilib gel, hilib lo. Mashallah. Kwa hivyo huyu hali punda. Hizi ni neema, na kuna wale waliofanya dawa mpaka Uislamu ukafika Turkana na kule kwingine ambako kunafikiriwa kwamba huwezi kufika Uislamu, inshallah utafika kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kama huja subscribe pale kwenye channel yetu ya Straight Path Dawah, inshallah tunakuomba subscribe. Vile vile kuna kama Salim Dawa, tembelea channel yao inshallah, subscribe. Waislamu ni kuinuana, tusioneane wivu, sijui choyo, sijui nini, hamna kitu kama hicho. Sisi sote kitu kimoja, mission yetu ni dawa ila Allah. Kwa hivyo hakuna sijui tofauti kikazi. Ndiyo tuna magroup mengi ambayo sasa hivi imebidi tuunde magrupu kwa ajili ya kufanya kazi, sababu watu wagawane kazi, wengine waende Turkana, wengine Nyeri, wengine Mount Kenya, wengine Mombasa na kwingineko inshallah. Yote haya ni kwa ajili ya kufanya kazi, lakini sote lengo letu ni moja, la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wabillahi tawfik, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ashhadu
Ashahadu anna
anna Muhammad
Muhammad Rasulu lai.
Rasulullahi. Kwa Kimasai sasa, hebu mwambie kwa Kimasai.
Airuko orkimojino taa akeyie nejia.
Ee, airuko, airuko toltau lai najo torng'ejep lai
Airuko toltau lai najo torng'ejep lai metii enkae ai
Metii Enkai ai. Naomoni.
Neme Ena nabo ake natii shumata.
Ena nabo ake natii shumata. Ena nabo ake natii shumata.
Ena nabo ake natii shumata.
Airuko.
Airuko.
Toltau lai.
Toltau lai.
Najo.
Oo.
Orng'ejep lai.
Orng'ejep lai.
Ore Muhammad.
Muhammad.
Naa orkipaare lenkai.
Orkipaare lenkai.
Tuko duniani kulingania dini
ya Uislamu kwa walo duniani,
tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Tuko duniani kulingania dini ya Uislamu kwa walo duniani, tuwafunze mema yaliyo kitabuni, kwenye Qur'ani na sunna za amini. Allah, Allah, Allahu Akbar, Allah, Allah, Allahu Akbar, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman.
Dini ilokuja kuleta amani, kuwafunza waja wawe na iman, wapate faulu hapa dunia na akhera pia, wangie peponi na akhera pia, wangie peponi.